Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelea katika msururu wetu na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaliyotangulia ya umuhimu na faida na fadhila ya kuisoma na kuisikiliza na kuhifadhi Qur'an, msingi wake ni katika kujifundisha. Ni lazima, hakuna ambaye kwamba anazaliwa anajua. Kila mmoja kwanza hajui, kisha ndo anajifundisha ndipo anajua. Na mtu yoyote ili kuweza kuisoma Qur'an vizuri na kuweza kuihifadhi na kuweza kuifahamu, zote hizi zinarudi katika msingi wa kujifundisha, kwa sababu utapata shauki kweli, utapata hamu kweli unaposikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia alaika bitilawati alquran, na kuhimiza kama alivyomwambia sahaba Abu Dharr, na kuhimiza na nakuamrisha usome Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu fa innahu nurun laka fil ardhi, ni nuru yako katika ardhi, wa dhukhrun laka fis sama, na ndio akiba yako ya mbinguni. Utapata hamu ukisikia nasiha kama hii na mahimizo kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama hutofuata njia ya kwenda kujisomesha na kwenda kujifundisha, hautoweza kupata fadhila yoyote wala thawabu yoyote. Na angalia utukufu wa kitabu kama hiki. Kila ambacho kwamba kinafungamana na kitabu kama hichi hutukuka. Imefungamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora wa manabii. Imefungamana kwamba imeteremshwa katika mwezi wa Ramadhan, ikawa ni mwezi mtukufu zaidi kuliko yote. Imeteremshwa ndani ya usiku wa cheo Lailatul Qadri, ikawa ndio usiku bora kuliko yote. Malaika aliyeleta kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidina Jibril alayhi salam, akawa ndio mbora wa malaika. Na umma ambao kwamba umepewa Qur'ani ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi ambao kwamba tumekuwa kuntum khaira umma kwa sababu ya kitabu kitukufu kama hiki. Ndio utaona anayefungamana nacho kwa kujifundisha pia anatukuka, anayefungamana nacho kwamba amekihifadhi anatukuka. Daraja kubwa sana ambao kwamba ameipata yule ambaye yuaenda kufanya bidii kujisomesha Qur'an, kujifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwaonyesha maswahaba ukubwa na kuwaletea karibu na fahamu zao utukufu wa kujifundisha Qur'an. Akachukua mfano ambao kwamba wao wameuzoea, mfano wa vitu ambavyo kwamba wanaishi navyo. Akamwambia kwa hadithi iliyopokewa kutoka kwa Uqba bin Amir ambayo iko katika Sahih Muslim na Sunan Abi Daud, akamwambia, nani katika nyinyi apendelea, ayyukum yuhibbu an yaghdwa ila Butuhana au liaqiqi, nani katika nyinyi apenda aende hapo sehemu inaitwa Butuhan ama sehemu inaitwa Aqiq katika mji wa Madina, aende akirudi arudi na ngamia kaumaweni zahraweni, ngamia mwenye nundu kubwa, wazuri, waghali wawili, bila ya dhambi, bila makosa na bila ya kwamba wamemdhulumu mtu ama wamefanya jambo la makosa. Kaambia Rasulullah, kulluna yuhibbu dhalik. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaendea wale ahlus sufa, wale maskini taabani, akawaelezea hivyo. Ahlus sufa wote walisema, ya Rasulullah, sote tunapenda hilo, sote tunataka hivyo. Akawaambia, basi mmoja wenu akitoka kuenda msikitini ili kujifundisha aya mbili katika Qur'ani ama aya tatu katika Qur'ani, ama kuzisoma, kujifundisha ama kusoma, fayataallamu au fayaqra, aende kwa ajili ya kujifundisha. Na sisi tunaangalia hapa pa kujifundisha aya mbili katika Qur'ani ni bora kuliko yeye kuenda Butuhan ama Al-Aqiq na akarudi na ngamia wawili hao waghali na wazuri na wathamani. Akajifundisha aya tatu ni bora kuliko kuenda akarudi na ngamia watatu. Akajifundisha aya nne ni bora kuliko akikurudi na ngamia wanne. Wa hakadha. Mtu atoke guu mosi guu pili, naenda kujifundisha aya mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzisoma vizuri, ama naenda kusoma aya mbili ni bora kwake kuliko mali haya yote. Kwa mfano wa kisasa tunaweza kusema uende showroom ya magari ya ghali tunayajua, wenye kukwambia sports car, Lamborghini, V8, Mercedes, zote mabenzi nini, zile yale ya ghali kabisa ambayo kila mmoja anatamani kulipata. Uende uambiwe nenda showroom uchukue magari mawili bure, bila ya kudhulumu, bila kuiba, bila ya madhambi yoyote, uchukue tu. Je, nani ambaye kwamba hataki kama hivyo? Basi huu ndo mfano wa ngamia wakati wao. Hii ni kuenda kuchukua magari ni kitu kidogo sana ukilinganisha na ukienda msikitini ama sehemu ukajifundisha aya mbili, ina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko hili. Hii ndio taswira Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitoa ya fadhila kubwa ambaye kwamba anaipata anayejisomesha Qur'ani. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la hasada illa fi ithnataini, hakuna kuhusudiana, hakuna wivu isipokuwa katika mambo mawili. Nini na nini? Mojawapo akasema umuone wivu yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemfundisha Qur'ani ikawa anaisoma usiku na mchana. Mtu kama huyu anaisoma Qur'ani, jirani yake akimsikia akatamani na yeye awe kama huyu. Mtume asema hapo unao ruhusa ya kumwonea wivu, kwamba na mimi natamani. Katika hadithi ilivyokuja aseme natamani na mimi leo ingekuwa najua kama yeye, nikasoma kama yeye. Na mwingine ni mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku mali, basi ikawa ayatoa katika mambo ya kheri, pia huyu wafaa umuonee wivu. Hapa imetajwa hasad, lakini sio kumhusudu, kumuonea wivu, yani ukatamani na wewe uwe kama yeye. Sasa madamu haya ndo mambo yastahiki kutamaniwa na mambo yanayostahiki kuonewa wivu, basi ni lazima mtu afanye bidii kuyafikia, na wewe uwe kama yule ambaye kwamba uwamuonea wivu anapoisoma Qur'ani kwa vizuri, kwa sauti mzuri, anaijua, anaisoma kwa tajwid, basi na wewe uwe na bidii ya kujisomesha ili na wewe uwe kama yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbali na kutuhimiza na kutuambia hivi kwamba anastahiki kuonea wivu mtu kama huyu, akampatia daraja yule ambaye kwamba anafundisha Qur'ani. Akasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Kipimo cha kwamba nani ni bora ni yule ambaye kwamba amejifundisha Qur'ani na akaifundisha. Hakuna kipimo kingine ambacho kwamba utampima huyu ni bora kwa ajili ya mali, ama ni bora kwa ajili ya cheo, ama ni bora kwa ajili ya nasaba. La, kipimo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikitoa ni nani? Ni huyu aliyefungamana na Qur'ani, amefanya bidii yeye akaisoma, kisha na yeye akaisomesha, ili upate daraja kama hii. Yule ambaye kwamba haijui ana daraja akitafuta kusoma Qur'ani, na yule kwamba ambaye kwamba anaijua ana daraja akiifundisha Qur'ani. Kwa hivyo kila mmoja atakuwa anapigania yeye namna gani mimi nitafika karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kujua kwangu Qur'ani ama kupitia kusoma kwangu Qur'ani. Na hapa inakuja hukumu moja muhimu. Je, inafaa mtu ambaye kwamba anasomesha Qur'ani achukue malipo kwa ajili ya Qur'an? Yani ombe nikusomeshe lakini kwa malipo kadha wa kadha. Si wajib na wala si haramu, lakini inafaa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna ahaqqa yani inastahiki zaidi mtu kuchukua malipo ni kuchukua malipo kwa ajili ya kuifundisha Qur'ani. Mtu ambaye kwamba anaifundisha Qur'ani anafaa na anakubalika kisheria kuchukua malipo kwa ajili ya kuifundisha. Daraja kubwa kama hii haiharibiki kwa huyu ambaye kwamba atachukua malipo kwa ajili ya Qur'ani, bali hata yule ambaye kwamba ataisoma na huku analipa, haimaanishi kwamba imekuwa ni kama biashara, yeye itakuwa hana tena daraja kama hii. Lakini lilasaf, kwa masikitiko, iko wapi ihtimam ya vyuo au madaris ambazo kwamba zafundisha Qur'an? Iko wapi daraja ya zile vyuo ambavyo kwamba ndio wanatilia umuhimu Qur'an. Leo watu wanatilia umuhimu zaidi masomo aina nyingine. Mtu utaona yule yule mtoto wake mmoja wakati anampeleka katika masomo mengine, namna anavyomtayarisha ni tofauti na wakati anapompeleka kusoma Qur'an. Yule yule mtoto wake malipo anayolipa huku ni tofauti na malipo anayolipa huku. Umuhimu anaoutilia katika hamu na kufuatilia yuko kichumba cha ngapi, yuko faslu gani, yuko class gani, ni tofauti anapoenda katika chuo cha nini? Qur'an. Na naam, kunao vyuo ambavyo kwamba vimechanganya, unasomeshwa Qur'an hapo hapo na unasomeshwa masomo mengine, lakini tuwe na tanbihi, tuwe macho kwamba iwe ni uhakika anasomeshwa Qur'ani, sio Qur'ani imefanywa kama ni ngao ama Qur'ani imefanywa kama ni brand ya kumvuta mtu kwamba hapa atasoma Qur'ani, lakini uhakika anakuja ili tu kumvuta kwenye biashara ya kusoma mengine peke yake, na Qur'ani uhakika wake haipati. Fadhila kama hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza akisema, akimwambia Abu Dharr, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, la antaghdua, wewe kutoka kwako, fataallama alqur'ana, ukajifundisha Qur'an, yani fatataallama alqur'ana, ukajifundisha Qur'an, khairun laka min an tusallia mi'ata rak'a, ni bora kwako wewe kuliko kuswali rakaa 100. Yani kutoka kwa ajili ya kuenda kujifundisha Qur'ani ni bora kuliko kuswali rakaa 100. Na riwayati zimekuja nyingi kwa mtu ambaye kwamba anatoka kwa ajili ya kujifundisha Qur'ani, daraja anazozipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia tena, wala an taghdu fata'allama baba min alilmi umila bihi au lam yu'mal bihi khairu min an tusalli alf rak'a, kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Majah. Na kuenda kujifundisha mlango katika elimu, umefanywa kazi ama hukufanywa kazi, ni bora kuliko raka 1000. Ndugu mtazamaji, angalia fadhila kubwa namna hii ya kwamba huenda mtu akaona yani kitu bora ama kitukufu, na naam ni bora na ni kitukufu, ni swala, naam ni swala. Ukamlinganishia ukamwambia mtu ambaye kwamba ameswali swala ambayo si ya faradhi raka 100, na huyu mwingine ameenda akajifundisha aya moja katika Qur'ani, wewe wamuona yupi ndio yani ana daraja kwa Mwenyezi Mungu? Yupi ndio amepata thawabu nyingi? Yupi ndio umeona mtukufu? Bila shaka kwa vipimo vyetu utasema huyu ameswali raka 100, huyu ni mtu mtukufu, mcha Mungu, thawabu nyingi. Huyu amejifundisha aya moja. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu aliyejifundisha aya moja ni bora kuliko huyu aliyoswali raka 100. Thawabu zake ni nyingi kuliko huyu, daraja yake ni kubwa kuliko huyu. Kuonyesha ile sharaf Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitangaza ya ambaye kwamba ana umuhimu wa kujifundisha Qur'ani, pamoja na kwamba yuendelea kujifundisha kama hadithi iliyotangulia, huku anaendelea kujifundisha na huku anaisoma Qur'ani, asione kwamba madamu yeye anaisoma vibaya, akisoma bismillahi rahmani ra akajiona mimi ni mnyonge, mimi sijui, basi thawabu zangu. La, hadithi tumetanguliza kwamba huyu ana malipo mara mbili, ana thawabu mara mbili. Kwa sababu gani? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo, walladhi yaqra wa huwa yatata'ta'u fihi, anapata tabu, yani ishtadda alayhi. Katika riwayat asema ni ngumu kwake, ameona tabu. Haimaanishi kwamba thawabu zake ni kidogo kwa kuyasoma vibaya, lakini maadamu anaendelea kujifundisha, huyu thawabu zake ni mara mbili. Thawabu kwamba anasoma Qur'ani na thawabu kwamba ana bidii ya kuendelea kujifundisha. Kwa hivyo ewe mwenye kujifundisha Qur'ani, endelea na una thawabu wakati wajifundisha, wakati waisoma vibaya, maadamu uendelea kujifundisha, na ukimaliza kujifundisha uendelee na thawabu ya kumfundisha mwingine, na yule anayekufundisha naye ana daraja nyingine. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao kwamba watajifundisha Qur'ani na wataifundisha ili tuwe wabora mbele ya Mwenyezi Mungu na tupate radhi zake na tupate daraja kubwa peponi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.